Naam, bana, ni usiku wa kumbukizi kwa siku ya kuzaliwa kwa Cindy Kakolanya ambapo tayari zoezi zima la kukata keki limeshaisha. Cindy, mambo?
Poa, mambo?
Uko poa?
Poa poa.
Umependeza by the way.
Asante.
Unatimiza miaka mingapi?
29.
29. Umri umeenda au?
Kweli umeenda?
Kile ambacho ulikuwa unakitarajia kwenye kumbukizi kwenye siku yako ya kuzaliwa ndicho ambacho kimetokea ama kuna namna fulani hivi jambo kama limefeli?
Halijafeli, nashukuru sana. Watu wamejitokeza. Nilitangaza, wengine wametoka hadi mkoani wamekuja, nawashukuru sana kwa waliojitokeza. Wengine wamenitumia tu zawadi wameshindwa kufika, hivyo naweza kusema nashukuru sana na jambo limeenda, sikutarajia.
Pongezwe mpaka kufanikisha jambo kama hili kubwa kwako, ni la kwanza kufanyika kwa ukubwa huu.
Wa kwanza kupongezwa ni mimi kwa sababu idea yangu ya kwanza nilitaka kukata keki na mashabiki. Ndio maana sikutaka kufanya kifamilia, nilikata nikasema nikatangazia mashabiki anayeweza aje kwenye birthday yangu tutakata keki yote, wakaja. Wa kwanza ni mimi nimepambana. Wa pili tamthilia yangu ya Dunia, nashukuru wao ndo wamesapoti, bila kuwa kwenye Dunia hata hao mashabiki wasingekuja. Kwa kampuni yangu pia nashukuru, namshukuru Baba Asma pia wote wamekuja. Ukiachana na hayo, Mbosso na Sibo nawashukuru, wamenisapoti sana kwenye vitu vidogo vidogo, wao ndo walikuwa wanasema ambapo mimi nilikuwa siwezi kufanya. Kwa hiyo nashukuru kwao.
Cindy, tuna mengi ya kuzungumza na wewe lakini kwa sababu ya muda naomba tuongee machache tu. Hivi karibuni Mude Muzungu ndugu yako ameoa, mfanyakazi mwenzako, msanii mwenzako, alicheza kama mumeo kwenye tamthilia ya Dunia. Natamani nisikie maneno ya faraja ama maneno ya thamani ungetamani umpe juu ya ndoa yake.
Mimi nimpe hongera, hatua kubwa, kuoa sio kitu kidogo. Pia niwape baraka, Mungu awajalie kwenye ndoa yao, wadumu na ndoa ikawe ya heri, waweze kusikilizana, shetani asiwaingilie kati. Na naamini wanapendana, Mungu tu awajalie ikawe ndoa ya heri.
Ulishawahi au unamfahamu mkewe?
Yeah.
Ni mtu wa design gani kwa upande wako hasa?
Hapana, sijawahi kuonana naye.
Wala hujawahi kuishi naye?
Sijawahi, tunamuonaga tu wanapostiana basi.
Nimeona comment moja watu wanasema Mudi sasa wewe ushaoa, Cindy inakuwaje? Kweli na sisi kwenye ndoa lini tutarajie na sisi tutaolewa labda?
Kuolewa ni majaliwa, wanasema usifanye kitu kumkomoa mtu au usifanye kitu kwa ajili ya watu fulani. Unachotakiwa ufanye kitu kutokana na majaliwa. Sawa? Kwa mimi, kwa upande wangu mimi nitaolewa Mungu atakapopanga. Naamini kama nimeandikiwa kuolewa nitaolewa, na pia kila mwanamke anapenda ndoa. Ila mimi nitaolewa kwa wakati sahihi. Siwezi kuolewa kwa sababu kuna mtu kaoa au kuna watu wanaolewa. Ila muda ukifika naamini ndoa tu itakuwepo inshallah.
Moja kati ya vitu ambavyo binafsi ni vistaajabu kusikia kuna mtoto anaitwa Mudi alafu ni mkubwa design ile. Hujawahi kusema hiki kitu?
Nani mtoto gani?
Kuna mwanao bwana aliitwa kule kula keki.
Ndio mwenye jina Mudi. Mudi Muzungu anaitwa Shabani. Haitwi Mudi. Hii tattoo ni ya mtoto wangu. Nishasemaga na mtoto anaitwa Mudi ndio mwenye tattoo. Umeelewa? Kwa hiyo ndio yule pale uliyemuona hapo. Kwa hiyo Mudi anaitwa Shabani, ila kutokana na tattoo ikabidi wamuite Mudi.
Wewe ndio ulio suggest hilo jina la Mudi Muzungu.
Baba Asma aliniuliza sasa una tattoo umeandika I love you Mudi, mashabiki wataelewaje? Kwa hiyo
Ila mtoto wako umefanana naye.
asante mwanangu.
Au hujawahi kuambiwa hiko kitu?
Najua. Najua pia tumefanana.
Babake yupo lakini.
Yupo.
Tupo naye au?
Hapana, tuko naye. Ila tutalea mwanetu.
La mwisho na kumalizia, labda Amani ndugu yetu. Kuna muda alicheza kama mpenzi wako. Sasa hivi bwana amejengua kwa kile ambacho anakisema yeye kwamba maslahi madogo. Aliwahi kukushirikisha kwenye hiki ambacho amekifanya kabla hajaamua?
Kuhusu Amani, mimi labda niseme kwenye haya maisha kila mtu ana safari yake, kila mtu ana malengo yake na kila mtu ana maono yake. Tumekutana kwenye kampuni, ni mtu mzuri sana, tulielewana sana, alafu pia ni rafiki yangu sana. Pia kuna baadhi ya vitu alikuwa ni mshauri wangu pia, nilikuwa ni mtu ambaye naweza nikakaa naye chini nikaongea naye pasipo kumficha na akanishauri vizuri. Kwa alichokifanya ni kwa maono yake, mimi ninamuombea kwa sababu maisha ni safari. Huko
Kuna kutoka kwa Amani kwenye kambi yenu ile, kuna kitu, kuna taa nyekundu yote ambayo imelia kichwani kwako labda?
Taa nyekundu
Kwa maana kwamba na wewe kuna wasiwasi fulani hivi, labda tutarajie siku fulani Cindy naye itakutana na jambo kama lile.
kwa mimi ni, kama nilivyosema, in short kila mtu ana maono yake. Kila mtu ana plani zake, umeelewa? Mimi siwezi kusema nitatoka au nitakuwepo. Mimi pia ni binadamu. Naweza nikasema sitatoka, kesho nikatoka. Umeelewa? Lakini bado nipo. In short, kampuni yangu nzuri, tunapendana, tunaishi vizuri. Yeah, bado nipo. Hayo mengine hamna anayejua kesho. Tumwachie tu Mungu. Mimi siwezi kusema kesho yangu itakuwaje au kesho itakuwaje. Itakavyokuwa tuombe.
Nilifanikiwa kuzungumza na Amani na nikamuuliza sababu ya msingi ambayo imemfanyia atoke. Anasema maslahi. Maslahi madogo, ana majukumu. Nikawa na wasiwasi hawa waliobaki maana yake wao wanaridhishwa na hiki ambacho kinapatikana. Kwa upande wako Cindy, unaridhishwa na kile ambacho unakipata?
Kwa upande wangu mimi natafuta. Mimi napambana. In short, kabla sijalipwa nimefanya sanaa ndani ya miaka 7, kama sio 7 8. Sijawahi kulipwa hata 100. Na bado nilikuwa nafanya kazi za watu, natoa na michango. Na movie hazitoki, nguvu zangu zimeenda, niliacha kazi zangu, nikawekeza kwenye sanaa, sijawahi kuingiza hela. Umeelewa? Kwa hiyo naamini hata kama napata kidogo ndio chanzo. Nimeanza kuonekana, leo napata kidogo, kesho napata inshallah, kadri siku zinaenda zitakuwa. Ndio maana nikasema kila mtu ana maono yake. Kwa mimi nimeona hata kama ni kidogo naweza kuvumilia, naweza kuendelea kusurvive, ndio maana bado nipo. Kwa hiyo kaona hapa hawezi kusurvive, kila mtu ana majukumu yake. Yule alafu pia yule ni mwanaume. Tofauti na sisi watoto wa kike, ukuta ana mke, ana nini, wanawake, wanaume hela zao waga zinatoka. Sisi za kwetu zinaingia. Mimi naweza nikasema sasa nimezika na mshahara, labda na mwanaume wangu ananisponsor, au kuna mtu anaweza akatokea tu, mimi Cindy nakupendaga hivi na hivi bwana, ngoja nikusupport, kwa sababu watoto wa kike kusaidiwa ni rahisi sana. Siwezi kumkandia kwenye hicho. Labda kweli yeye ni mwanaume ana mahitaji yake, kuna mahitaji ya familia, kuna mahitaji ya wazazi. Kwa hiyo kwa mimi
Kuna cha kusema?
sina cha kusema. Mimi in short, upande wa Amani namuombea tu, nampenda sana, namuombea Mungu amjalie aendelee kupambana, na sisi tunaendelea pia kupambana. Sio kwamba ndo ubaya kuondoka, sisi ni maadui, no.
Hatujamwona leo kwenye party hapa. Kuna chochote kati ya wewe na yeye ama amekupa udhuru sababu ambayo imemfanya asije?
Yeah, aliniambia atakuja, lakini baadaye akanicheka akaniambia hawezi kuja, wamebanwa na kushuti. Umeona eh? Kwa hata wengine umeona walichelewa kuja kwa ajili hiyo. Yeah.
Swala la mikataba ni moja kati ya vitu ambavyo vinaimbwa sana kwenu. Tumesikia hicho Amani anasema hamna yeyote au hana uhakika kama kuna mtu ambaye ana mkataba. Yeye binafsi hakuwahi kuwa na mkataba na Baba Asma. Kama alikuwa nao ni mkataba wa maneno, sio mkataba wa maandishi. Vivyo hivyo imetokea hata kwenye kambi zingine kwa kina Chado Master, mmoja kati ya watu ambao wanafanya kazi kama ninyi ambayo mnafanya, naamini utakuwa unamfahamu. Kuna mtu anaitwa Cheusi, kuna mtu anaitwa Alidadi, na wenyewe hivyo hivyo, hakuna mkataba. Kila unayemgusa anasema hakuna mkataba. Shida ipo wapi? Unahisi kwa nini hawa viongozi huwa hawakai na ninyi kuwapa mkataba ili mradi kesho na kesho kutwa muweze kuwafunga ama nyinyi muweze kufungwa?
Kwa upande wangu mimi niseme, muda tunaanza na Dadi, tulianza kama familia, umeelewa? Tulianza kwa kipindi kigumu pia. Kuna muda kuna watu hadi walishaondoka kwenye kampuni, sisi tukabaki tumepambana tukimwamini, na kweli mpaka leo hii unaniita Cindy. Pengine ningekimbia kama wengine leo hii ningekuwa naendelea bado kustruggle, lakini leo niko hapa. Tukiachana na mkataba tunaishi kama familia. Kwa hiyo hatuko kwenye mkataba, hatuna maandishi, lakini tunaishi kwa nidhamu. Ndio maana mimi siwezi kufanya interview na wewe, yeye aruhusu. Siwezi kufanya kazi ya mtu pasipo yeye kuniambia nifanye. Umeelewa? Kwa mkataba watu wanaweza kusema wanaupenda, lakini kwa upande mwingine sio mzuri na upande mwingine ni mzuri. Kwa hiyo kweli hatuna mkataba. Muda ukifika mwenye kampuni yake akiona sasa tunaweza tukafanya kwa mkataba, tutaangalia mkataba huu unauweza bwana, hapa siwezi, tunarekebishaje, basi maisha yataendelea. Lakini mimi naamini kwenye kazi, siamini kwenye mkataba, siamini kwenye nini, naamini kwenye kufanya kazi. Naamini ananipa nafasi, nafanya alichojaliwa ananilipa, na mimi kwa upande wangu naona inanifaa, sio kibaya sana, umeelewa? Kwa hiyo bado nipo. Kwa hiyo Kama mkataba unaweza ukatufanya, sio nizungumziaje, lakini muda ukifika yeye akiona inastahili ataweka, tutaangalia. Lakini tunaishi kama familia, hamna mkataba na maisha yanaenda, hamna ugomvi.
Mashabiki wenu wengi wamekasirika mara baada ya Dunia kupelekwa kwenye app. Unasema una nini cha kusema kwenye hili?
Mimi labda niseme kitu kimoja kuhusu hapo. Umeona mimi Cindy ni msanii. Naweza nikasema kwa Tanzania hapa naweza kwenda hadi kijijini ndani ndani wakanijua mimi Cindy, si ndio? Brandi inataka pesa, usanii unataka pesa. Mimi nauza losheni lakini kazi yangu kubwa mimi ni sanaa. Sasa kama sanaa inipi pesa, sitaweza kutunza brandi yangu. Umeelewa? Kaweka Dunia hapo ni shilingi 3,000. Mimi naamini movie ni starehe. Kuna mtu anaenda baa anatumia laki, 50,000. Hao wanaokataa kusema 3,000 ni kubwa, wanakunywa soda wanafanyaje? Lakini kama pia movie ni starehe yako na dunia inakuburudisha, huwezi kushindwa kulipia shilingi 3,000. Umeona eh? Kwa sababu leo mimi utanikuta nimefanya challenge TikTok. Ile challenge labda mwanga mbaya. Ile challenge labda inastaki. Huyo huyo anasema 3,000 hawezi kutoa, atakuja kwenye comment. Taona si mzuri. Huyu naye hajuagi kuvaa. Huyu naye anapanda madaladala. Sasa mimi sielewi, hata labda nikuulize wewe, ufanyeje? Unaambiwa lipia hapo. Hiyo kama unatusupport, hiyo 3,000 hiyo ndo atatulipa vizuri, kesho nitavaa vizuri, kesho utakutana na mimi. Hata ukiniambia Cindy na shida na uwezo kusaidia wewe shabiki, wanatufuataga pia, si ndio? Utaki. Ukikuta video na staki nako utaki, unataka nini? Watu support, kaanzisha hivyo kwa ajili yetu sisi wasanii. Kwa kama unatupenda, tusupport. Lakini hiyo wana comment vibaya, wanaongea vibaya. Tumwachie Mungu.
Kama unawapenda wawasapoti kwenye hili, unatuahidi ya kwamba ikitokea mashabiki wenu wakakubali kupakua zile app wakaendelea kulipa zile 3,000 3,000, baada ya muda gani tutarajia maisha ya Cindy yatakuwa kama vile ambavyo anahitaji? Uwe na gari, uwe na nyumba, watu wanatamani waone kwenye level hizo, sio tu kila siku maproducer wao wanamiliki magari.
Kumiliki gari, kumiliki nyumba, kumiliki nini, mimi naamini nitakuja kumiliki. Ukiachana na yote, hata wasipolipia hapo. Ila pia wakilipia hapo naamini maisha yangu pia yatakuwa mazuri. Kumiliki gari, kumiliki nyumba, ni bosi wangu. Mimi sina chochote zaidi ya Baba Asma. Yeye akiamua mimi leo nifanikiwe zaidi ni yeye. Akisema leo Cindy stop nianze kustruggle upya ni yeye. Kwa hiyo siwezi kusema eti watu wakilipia Dunia TV kwamba ndo nitanunua gari nitafanyaje. No, tusije tukampa dhambi kaka wa watu, majukumu yako mengi. Kesho ukalipia hapo ndani ya mwaka Cindy hana gari, kumbe najenga zangu huko. Utakuja kusema Cindy tumwachie tu. Yani muhimu ndo tumeanza, tusapoti. Tuone huko mbele inakuwaje.
La mwisho kumalizia labda.
La mwisho naweza kusema nawashukuru sana mashabiki, nawapenda sana, msiache kunifuatilia. Endeleeni kunifollow Facebook, Instagram, TikTok, Cindy Kakolanya ndo majina yangu. Endeleeni kunisupport. Ndio maana mimi hata basi yangu nimetaka kukata keki na mashabiki, wao ndo kila kitu. Mimi bila mashabiki nadhani sio chochote. Kwa mimi ni wa kwenu. Yaani Cindy ni wa kwenu kivyovyote. Mimi Cindy ni wa mashabiki, nyie ndo ndugu zangu, nyie ndo watu wangu. Tukiachana na kazi, nawapenda sana.